Ushamuona Peter, mwanzo ulisema wawili, kama Peter jana, maana kuna mwingine mmoja, wanakuwa watatu tena
Wawili bado. Yaani wewe si umeona Peter? Si nimeongea hapa?
wa kigeni
Bado professional players hawa wawili hatujawatambulisha.
kwa kila
Jadu, wewe ni mwandishi. Mambo ya timu yanakuogopesha vipi? Wewe unakutana na Yanga wapi? Kwa hiyo unakuwa na wasiwasi yani, unakuwa na hofu. Hujaogopa. Sasa mbona unataka kupunguza wachezaji wetu?
siogopa, ila kuna interview ulisema kwamba kuna pro player wawili wanakuja, kwa hiyo sijui kama kuna mwingine Kwa hiyo kwenye kile ambacho jana watu wamekiona kwa Peter Shalulile ni, by the way, ni usajili ambao umezungumzwa sana ule usiku, kwa maana ni usajili wa sasa kikawaida tu kama mtu unaanzia 10 kwenda 1, 10 haiwezi kufanana na 1, maana moja itakuwa kubwa zaidi.
Ehe. Anakuja mwingine. Yeah.
Kwa kama tumeona kwa Shalulile imekabisa vile, watu wanaokuja bila shaka itakuwa ni kubwa zaidi.
Mkubwa zaidi. Sure.
Nataka nifahamu kwenye bajeti ambayo mmeitumia msimu huu mpaka sasa hivi kwenye usajili na majina ya aina gani tuyategemee na yatakuwa ni makubwa kiasi gani kwa changamoto.
Sawa. Kuhusu bajeti ya usajili, bosi wetu Ghalib Said Mohamed GSM msimu huu alimuita engineer kikao, akamwambia President, nataka tufanye proper scouting, tutafute top players, alafu kuhusu budget niachie mimi. Budget ambayo imetumika ni bilioni 15 shilingi za Kitanzania. 15 bilioni. Yaani waandishi wa habari ambao mpo kwenye magazeti mtakuwa sahihi kabisa mkiandika kikosi cha bilioni 15 kitashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania. Kikosi chenye thamani ya 15 bilioni kutoka kwa Ghalib Said Mohamed GSM. Na kuna mchezaji mmoja juzi GSM kazungumza naye kwenye simu baada ya kupewa jina, bwana bosi huyu naye anarukaruka huyu. Yule mchezaji amelia sana kwa sababu alikuwa na haraka ya kusaini huko. Lakini tulimwambia wewe sema unachokitaka. GSM ameuma meno. Ameuma meno. Ameuma meno GSM. Ametaka Yanga tuwe na timu. Yanga tuwe na timu. Yanga tuwe na timu. Mzee Mpili meno ya wote yenyewe. Ubora wa hilo chama. Yaani chama ambalo ukifika tu uwanjani mwenyewe unajisikia raha, yani unasikia raha, huna pressure. Hilo chama ambalo GSM kalitengeneza, hiyo pesa ambayo ametumia, no stress. No stress, yani no stress. Kila aliyekuwa ndani mtu, aliyekuwa benchi mtu, aliyekuwa jukwani mtu. Hiyo ndo Yanga tulikuwa tunaitafuta hiyo. Hiyo ndo Yanga ambayo kila mchezaji ukilegea tu kidogo haumo. Si msimu uliopita Maxi Mpia Nzengeli amecheza mechi za Yanga mpaka anataka kufanana na logo yetu. Uongo? Kacheza mpaka anataka kufanana na logo ya Yanga. Nikiwa ukimwona Max unaona logo ya Yanga. Tunataka mwaka huu rotation ikifanyika unaona vyuma. Yaani anapumzika fulani, anakuja fulani. Unaona? Yaani kuna mechi inakuwa ipigwe tucheze Yanga, alafu mechi inaisha watu wanaulizana, kumbe hatujamuona Okelo leo hapa. Nataka tufike huko. Na tushafika. Tukimaliza kutangaza hizi signing mbili ndio mtanielewa maneno yangu. Top signing nyingine mbili, tukizimaliza tu hizo ndio mtaelewa kwamba Yanga aim yetu safari hii huo wema hatuna sasa. Subiri.
Sasa hapo nilikuwa nataka kwenye swali la jana, sisi wa magazeti umesha. Kwa hiyo tupata kujua hiyo bilioni 15 ni kila kitu, usajili, hata ambao wao wanakuja.
Yaani hiyo ni budget, yes, ni total budget ambayo tumespend kwenye dirisha hili 15 billion. Kwa maana yake wewe ukiandika story yako kwa wasomaji, hata ukiandika tu timu hii ya bilioni 15, msomaji anajua hiyo ni Yanga hiyo.
Kama una uvivu kuandika Yanga, andika tu bwana, timu ya bilioni 15 jana imeshinda goli 8. Kwa mtu anajua hao ni Yanga walikuwa kwenye shughuli zao za kawaida.
Uwanja wa Uhuru ni mdogo ukicompare na Benjamin Mkapa. Mmejipangaje kuhakikisha kwamba changamoto ya msongamano